This is heavenly image manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.
Na nimeona kundi la wadada likiungana na kuanza kuexpose kila kilichowahi kuaminiwa kuwa ni siri kwa watumishi wa Mungu. Hata kama ilifichika, kuna jambo linakwenda kutokea. Mwaka huu mnakwenda kujua mambo ya ajabu sana. Bwana akaniambia, enenda ukatoe onyo kwa watumishi wa Mungu Tanzania wote ambao wamekuwa mstari wa mbele kula kondoo wa Mungu. Nikisema naeleweka?
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Likiriwa uliopo kata ya Lemara ni jijini Arusha. Leo tumekuja kuripoti moja ya taarifa ya kushangaza kidogo na taarifa ambayo imezua taharuki mtaani hapa baada ya mtumishi mmoja kukutwa akiwa na mabinti watatu. Inaeleza kwamba mabinti hawa, mtumishi pamoja na wenzake hawa wawili, amewachukua kuna maeneo hapa Arusha yanaitwa Shivers ama Kaloleni. Maeneo hayo ni maarufu sana kwa biashara hizo za wadada poa.
Mtumishi mimi nimetoka naye kutoka pikniki mpaka tukaja hapa. Nimelala naye akati yuko juu yangu, nikamwambia kaka, hivi unajua bei yangu? Akaniambia dada, mimi sio mjinga, nimekutoa kule na kuleta mpaka hapa, najua natakiwa nikulipe. Nimetoka naye kule mpaka nimefika hapa. Yaani tumelala asubuhi tunataka kutoka, akatuambia. Kwanza nikamwambia huyu hapa tuondoke, akaniambia tusiondoke, amesema mpaka tusubiri mpaka saa moja moja. Saa moja sisi tukapita mpaka saa 2.
Hawalipi watoto hela za watu na aondoke hapa mtaani. Hatumtaki. Mtumishi, tuna hasira kali. Tuna viongozi, tumeheshimu viongozi, lakini tumeamua kuingia kama sisi sasa wananchi. Tulia mtumishi, wewe ni tapeli. Usonge kitu yote.
Anasema mtumishi alipatana nao shilingi 50,000 na wenzake wakapatana naye shilingi 50,000 50,000. Wanaume walikuwa watatu pamoja na mtumishi, na wao mabinti walikuwa watatu.
This is heavenly image manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.